Naam, kaka Alson.
Naam.
Kwa hiyo mpaka saizi umearrange nyimbo kama ngapi?
Nyimbo nyingi sana, sijui hata idadi yake.
Kwa haraka haraka labda.
Ah, zaidi ya 20.
Okay.
Ila ni chache.
Yeah, naziona chache lakini ni nyingi, ni nyingi ukizingatia wengine hawajawahi kutunga hata wimbo mmoja. Ah, Bwana Alson.
Yeah.
Sasa ulitaka uimbe wimbo gani sasa?
Sasa hivi na tamani niimbe As a D.
As a Deer.
Yeah.
Kama Ayala kwa Kiswahili, kama Ayala. Karibu.
Asante.
Utatumia gitaa?
Ah, hapana, hii natoa kitu.
Okay, ah, okay.
As the deer panteth for the water, so my soul longs after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To thee, O Lord, may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To thee, O Lord, may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee.
Oh, haleluya.
Amen.
Ah, Bwana Alson. Ah, yawezekana kuna watu ambao ungependa kuwa acknowledge kwamba bila hao katika safari yako ya kimziki usingeweza kufika. Wachache wao unaweza ukawataja labda.
Kiongozi mkubwa ni Mungu, maana yeye ndo amewatumia hao watu. Ila ningependa sana kumshukuru Mr. Kazagata sababu ile chance ya kupiga magitaa pale Kitungwa ni kwa ajili yake, kwa sababu magitaa ilikuwa ya kwake na ni yake actually.
Pale Kitungwa. Okay.
Kwa yani unajua tena kwenye safari ya muziki inakuwa ni yani unakuwa deep in music kama unapiga chombo, ila sasa kama upigi chombo inakuwa kidogo sio kwa ni Mr. Kazagata, yani Mungu ambariki kwa kweli.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Okay, Bwana Alson, yawezekana una challenge ambazo umezipitia, naamini zipo challenge nyingi ambazo umezipitia na ungeweza kuzisema labda, lakini zingine ni ngumu kuzitaja.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ningependa kusikia mafanikio ambayo unatamani siku moja uyakamilishe hapa katika ulimwengu huu kabla hauja nisiseme huko, lakini ambayo unatamani sana uyakamilishe katika uwepo wako ukiwepo hapa ulimwenguni. Karibu sana.
Yeah, nimepitia mengi sana hadi kuufahamu mziki hivi nilivyo, ila natamani nijue zaidi. Ila kikubwa ambacho natamani nifanye huko mbeleni ni kufundisha wengine mziki, kwa sababu Mungu amenipa mimi japokuwa kwa shida sana.
Sipendi mwingine apate shida, na principle ambayo nimejiwekea katika maisha ni kwamba pale ambapo mtu anatamani kujifunza mziki au kujifunza chochote kile kinachohusiana na kumtukuza Mungu kwa njia ya mziki, alafu mimi na uwezo wa kumsaidia, lazima nimsaidie. Na nisipomsaidia basi nitakuwa ni dhambi kubwa sana kwangu. Sasa hiyo ina refer back pale ambapo Kitungwa nilitendewa wema na Mr. Kazagata, tukajipiga magitaa, tumemaliza form 4 tukaacha, yani hatukufanikiwa kuacha generation ya watu ambao wanapiga magitaa na hivyo, kwani ile generation ikafa. Sasa nahuzunika kwa kweli, natamani nirudi nifufue hii kitu magitaa, ile dhambi ambayo nimeifanya
Unatamani uje
ni clear. Ila sasa hiyo pia inanipa picha ya mbeleni, kwa sababu mbeleni natamani pia nifundishe tu watu kumtukuza Mungu through music.
muziki.
Yeah.
Amen. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu hiki cha Sifu Nasi Leo, sehemu ya 6, na kabla hatujafika mwisho kabisa, Bwana Alson, yawezekana mtu atatamani kukutafuta.
Naam. Naam.
Atatumia njia gani kukupata?
The best way ni through sim tu. Namba yangu ya simu ni 06 27 960 109.
Okay.
Yeah.
Na tunapoenda kumaliza, ungependa uimbe wimbo gani?
Ningependa kuimba Jesus Loves Me, ila naamini kuwa na wewe unapiga gitaa. Kwa hiyo huu wimbo na kukabidhi hiki chombo upige.
Huu mzigo.
Mimi niimbe.
Sawa, sawa Bwana Alson. Jesus Loves Me. Utaimba kwa key gani?
Yeah.